Desemba 16 mwaka 2024, na hapa ni moja kwa moja kutoka ndani ya jiji la Arusha, jiji ambalo ndilo kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania.
Tunaona sasa wizara inaenda kutambua sehemu ndogo ndogo ambazo ni detailed, ambazo zinaleta kuongezeka kwa innovation, inaongezeka watu kuona mazao mapya ya utalii, inaonyesha kwamba hata watu mmoja mmoja ambao hawakuwa wamefahamika na kutambulika katika kunyanyua sekta ya utalii ndani ya nchi sasa wanaenda kuonekana.
Ni kutoka ndani ya hoteli hii, tuzo za uhifadhi na utalii kwa mwaka 2025 zitazinduliwa rasmi kutoka ndani ya jengo hili, ambapo wadau kutoka sekta mbalimbali waliopo katika mnyororo mzima wa sekta hii ya uhifadhi na utalii watapata kutambulika na kupewa tuzo hizi. Lengo ni moja tu, ni kuwatia moyo na kuwatambua kutokana na mchango wao katika kuzungusha gurudumu la sekta ya uhifadhi na utalii.
Zawadi inapotolewa manake ni inatengeneza visibility, yani muonekano wa ile product, muonekano wa ule utendaji wa mtu fulani, na wengine ndani ya industry wanapata ile chachu ya jinsi ya kufanya vizuri zaidi. Kama Kadoshi umepata zawadi hii, basi na mimi natamani nifanye kama Kadoshi au Kadoshi au zaidi ya KADOSHI kwenye swala la habari na utalii. Mtu aliyetengeneza magari kwa mfano amepewa zawadi, nitasema mimi sasa nitengeneze bora zaidi au nifikie kilengo chake, kiwango chake. Kwa hiyo hayo ndio nayaona yanaenda kunyanyua sekta ya utalii kwa namna ya pekee sana.
Tunafahamu uzinduzi bado, na hatujajua hasa composition ya tuzo hizi zitakuwa katika category zipi.
ndio,
Wewe binafsi kama ungepata nafasi ya kuingia kwenye hiyo kamati ya maandalizi, ulitamani tuzo hizi ziende kwenye category zipi na category zipi zisisahaulike kabisa?
Ziko nyingi na nadhani hizi nitakazozisema labda pia zipo ndani ya category ulizozichagua. Kwa mfano kuna maeneo ambayo ni ya behind the scene. Huwezi kuona wale watu wakiwa wanafanya kazi katika hali ya kawaida Lakini wanachangia sana kwenye maeneo ya utalii.
Moja kwa moja.
Kwa mfano watu wanaoandaa program za wageni, designers wa hizi product za utalii, watu ambao wanapikia wageni, yule anakaa jikoni huwezi kujua, waiter wanaowahudumia wageni wale, anakutana na mgeni direct. Sasa unakuta kwamba hawa watu mara nyingi ikija kwenye masuala ya zawadi wanasahaulika au wanakuwa mchango wao hauonekani moja kwa moja. Kwa hiyo kama yakionekana hayo maeneo itakuwa ni vizuri sana, lakini pia kuna watunzi wa vitabu, kuna waandishi, kuna watengeneza curriculum za mavyuo, kuna researchers.
Hii ni KADOSHI TV, always on time.